Na nataka ujibu kwa ile ya ndani ya roho yako, wa uaminifu wa roho, ile uaminifu wa roho yako, ndio uweze kuona kama we uko sawasawa na Mungu. Na nikwambie mahali unaangukiaga mtihani sana. Umeandika? Ya pili, nataka uniandikie, uandike hapo jambo moja ushawahi kosea Mungu linakujaga kwa mawazo yako ukiomba, unaona ya kwamba kama hujawahi samehewa, ulifanya kosa fulani mbele za Mwenyezi Mungu. Wakati wote ukienda kuomba linakujaga kwa mawazo yako ya kwamba ulikosea, unaona kama hujawahi kosa. Acha kujifanya hypocrite. Andika hapo. Ile unaonaga ndani yako, hii nilifanya, kuna kitu nilifanya nikakosea Mungu kabisa. Kuna jambo moja nilifanya, huwa naikumbuka, naona kabisa nilikosea mbele za Mwenyezi Mungu. Umeandika? Haya, ya tatu, kuna jambo moja mzuri ulifanya ukafurahisha Mungu, gani unakumbuka ya kwamba hii nilifanya na ndani ya roho yangu Mungu alifurahia? Na si wokovu. Wokovu tumetoka kwa wokovu, na wokovu si wa kufurahisha Mungu. Wokovu na kuwaga wako wa kurithi uzima wa milele. Ni jambo gani ushawaifanya mbele za Mwenyezi Mungu ukasikia kwamba hiyo jambo nimefanya mimi hakili limefurahisha Mungu? Hebu andika hapo ikiwa ya tatu, jambo moja tu ile unakumbuka, hii nilifanya, na nimekwambia si wokovu, ya kwamba hata Mungu akiwa mbinguni anaangalia kile unaandika ni kitu ya ukweli. Jambo gani ulifanya siku moja ukafurahisha Mungu? Hii jambo nilifanya hata nafsi yangu ikatosheka, kwa sababu najua nilifanya na nikafurahisha Mungu. We, inatoshea hapo? Aka karatasi kamekuja kanatoshea na hiyo. Oh. Moja moja tu ile unakumbuka. Haya, ya nne, ulimkosea mtu na unaonaga kabisa dhamiri yako inakwambiaga, hata kama hakukwambia umenikosea, lakini dhamiri yako inakwambiaga ulikosa. Nataka uniandikie kitu hapo. Ulikosea mtu na nini? Ni nini ulifanya? Hiyo kosa ni gani ulifanya? Hiyo unasikiaga ndani yako, ukimuona unahukumikaga wewe mwenyewe, huwa unahukumika ya kwamba huyu mtu nilimkosea. Ni jambo gani? Moja tu linakuhukumu, hata ukiwa umeokoka na umejazwa na dini hivi, lakini kuna kitu ulifanyia mtu, nafsi yako inakuwaga kwa hukumu kwa sababu kuna kitu ulifanyia mtu. Umeandika? Hakuna kitu na kuuliza hujui hapa, ati pasta sikumbuki, hakuna. Hiyo ni unafiki. Ya tano, nataka uniandikie hivi, ni madhabahu gapi unajua ndani yako unapiganaga nayo, unapiganaga nazo? Ni madhabahu gapi za kishetani huwa zinakufuata unapiganaga nazo? Zile unajua ni gapi? Ni madhabahu gapi unajua ndani ya maisha yako unapiganaga nazo ya shetani? Kuna madhabahu inakufuata, pengine umaskini, pengine ya nini, ile unajua wewe ni gapi unapiganaga nazo kwa maisha yako, zile unajua ya kwamba hii madhabahu huwa na ataki kila wakati kwa maisha yangu, kwa sababu niliona ikifanya kazi kwetu, niliona ikifanya kazi kwa maisha yangu ya kishetani. Hebu andika zote zile unajua. Hiyo ni namba 5. Madhabahu mahali shetani anapitiaga, aidha akikuja kukuletea aibu, shetani anapitiaga kuja kukudhalalisha, shetani anatumiaga kuja kukufungia milango. Ni madhabahu gapi unajua we ndani ya akili yako ya kwamba unapiganaga nazo? Hebu andika.
Ni ngapi? Sababu si moja ama mbili, madhabahu zinakuwaga mingi sana zile tunapigana nazo kwa maisha yetu. Lakini ni ngapi unajua? Ni ngapi unajua ati hizi madhabahu inanifuataga? Sababu hapo ndio ukweli wa maisha yako uko. Hapo ndio unatafutiaga deliverance ya maisha yako, kwa sababu unajua kile kinakukula. Tumetoka hapo. Tuko namba ngapi? Tuko namba 6. Hebu andika. Umevuja madhabahu ngapi kwa hizo? Ni ngapi umevuja? Umeinua sacrifice mbele za Mungu, kamwambia madhabahu hii na hii na hii nataka kuzivuja ziniondokee kwa maisha yangu. Ni ngapi katikati ya zile umeandika ushawahi vuja? Umevuja ngapi? Umevuja ngapi? Katikati ya zile zote umeandika, kama hujavuja hata moja usiandike kitu. Acha hapo kukiwa blank. Hiyo ndio ukweli. Washa namba 6, kama hujawahi vuja, washa ikae hivyo. Lakini kama kunazo umeandika na kunayo ushawahi inulia dhabihu kwa Mungu kuivusha. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nataka nikuletee ukweli wa maisha yako mahali huko. Ndio ujue mbinguni hatuendi kwa sababu ya kuiba. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haya. Tuko namba 7. Kwa mwezi wewe ufasti mara ngapi? Kwa mwezi kufasti ni kufuga. Hufasti mara ngapi wewe kwa mwezi? Kama hakuna uandike nani? Kama hakuna uandike, uache ikiwa blank. Kwa mwezi ufasti mara ngapi? Na usidanganye. Nataka uandike kitu inatoka ndani ya roho yako. Kwa mwezi tunaenda mbinguni. Nataka uende ukiangalia, tunataka kubarikiwa. Tunataka kuinuka. Bwana Yesu ainuliwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Ya mwisho, nataka yes or no kwa hii ya mwisho. Wewe utoa tithe ukiwa mwaminifu vile inafaa? Nataka yes or no hapo kwa tumemaliza. Hebu angalia karatasi yako. Nataka urudie karatasi yako vile umeandika. Na the one uniambie kama umeokoka ama hujaokoka kwa hiyo karatasi. Namba ya pili, uniambie kama wewe unafaa kubarikiwa na Mungu ama haufai kubarikiwa na Mungu. Namba 3, uniangalilie kama umefugwa ama hujafugwa. Mr. Mwangi tutie gutheka. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nataka uangalie kama uone kama umefungwa ama haujafungwa. Nani atanipatia yake moja nisome? Grace arauga aca. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nani anasikia kabisa kabisa anaweza nipatia yake nisome tu? Aamue tu ajisacrifice tu awe tumsurubishe yeye mwenyewe akiwa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nataka uende through ako karatasi kwa sababu kuna kitu nataka kukufunza. Na hiyo karatasi sikutaki we kaa nayo. Lakini kila angalia vile Kalwa amefurahi. Akisema kana, nikimwambia kaa nayo. Nataka uangaliage sana sana wakati ambapo uko kwa maombi, wakati uko peke yako, wakati ambapo mawazo yako haijashoka, unaenda especially asubuhi saa ile umeamka, unakuwa fresh sana.
Bwana Yesu ainuliwe sana. Unaangalia hiyo karatasi yako vile umekaandika, itakupatia answer number one, kama umeokoka ama hujaokoka, kama hujaokoka. Number two, itakwambia kama kuna Sasa ni kuinama. Ikiwa umepita.